J mwanangu Bongo 24 the house for exclusive stories inaitwa Mr. Mamen bana. Asante kwa wewe ambaye unazidi kusubscribe na like na comment kupitia Bongo 24. Kazi yako ndio ile ile, yaani una subscribe na like na comment una view kwa wingi upate habari. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha na kuletea hizi exclusive interviews kila kukicha. Nakuja kupiga story na mabrother Mtanga hapa tuzungumze bwana, maana imekuwa kidogo muda mrefu tangu tuweze kukutana. Nikasema bwana, leo nije nimsabahi mtaani kwake, tuzungumze hizi habari ambazo zinaendelea huko katika mitandao. Bana, habari yako mama?
E bwana, mimi nashukuru sana, tunamshukuru Mungu au Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uzima, ndio cha msingi zaidi, na mpaka sasa tuko sawa na tuko vizuri. Hicho ndio kikubwa cha kushukuru bwana.
Bwana, naona kweli uko vizuri.
Niko vizuri, tunaona mwenye biringi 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 biringi
Wakaji umezingatiwa.
Full combat.
Bana, michakato sinaenda lakini
Michakato haiwezi kusimama kwa sababu michakato inasimama kwa marehemu tu, lakini kama bado mzima lazima michakato isogee.
sasa nimepata habari mmesimamisha jiji la Tanga, nasikia tangu mpite wana Mtanga mambo huko jiji la Tanga watu wamefurahia burudani yenu.
Tanga mimi naendaga mara kwa mara kwa sababu ndio nyumbani kule. Lakini juzi kati tulipita na Mwenge, sio mbaya. Jiji liliamka fresh kabisa.
Chafua.
Tulikichafua vibaya sana. Kwanza tulifanya kazi nzuri, watu wamefurahia. Wamefurahia sana sana sana.
Bana, brother Mtanga leo bana, ujio wangu hapa kuna story kadhaa zinazoendelea. Nikasema nije kwako bana, tuyazungumze haya mambo, unipe naye fafanuzi zako. Nimeona ndugu yako Bambo kwa Harmonize pale anafanya challenge ya disconnect, nikasema wewe mbona ndugu yangu Mtanga sijamuona hapa.
Harmonize ni mtu wa watu, umeona eh? Kwa hiyo kama kamuita Bambo ni msanii mwenzie, ni brother wake, ni mzee wake. Kwa hiyo huwezi kujua siku zile mashetani ya Harmonize yalikaa kwa Bambo, akaitwa Bambo kaenda kutembea pale. Kwa hiyo sio kitu cha kushangaza sana kwa sababu wote ni wasanii ofisi moja, umeona eh? Kasoro vyeo tofauti. Kwamba huyu anapita huku, huyu anapita huku, lakini ka ofisi kamoja tu.
Sema labda kwa sababu Bambo sasa hivi kidogo amejiwekaweka kwenye mziki, Mtanga naye naona kuna kipindi fulani hivi hujaingia studio kuimba, inawezekana ndo sababu labda.
Sidhani kama mziki wa Bambo na Harmonize uende ukaunganishwa uimbwe kitu kimoja. Inawezekana. Inawezekana, lakini ni kwamba siku ile nadhani aliitwa tu yeye. Mi kuna siku moja niliendaga kwenye kabasdei kake kale. Kwa hiyo yeye Harmonize huwa anapenda kucheka, charming. Kwa hiyo alimuita mzee wake pale kidogo wafurahi. Au kuna nini? Mbona naona kama unazunguka zunguka kata hili vipi?
Unajua kwa sababu kumekuwa na maneno kwamba labda mtu akikwazana na mtu wa tofauti na Harmonize ndo Harmonize anakuwa mshikaji wake, labda kwa sababu Bambo kidogo kuna maneno alikuwa anayasema sema mara pap kaitwa na Harmonize, akasema labda kidogo kwa sababu huko ameleta sintofahamu kwa Harmonize, akaona au sasa ndo mshikaji wangu sasa.
Yani alileta maneno.
Bambo si alisema sema kuna baadhi ya maneno, kuna msanii kidogo alimletea machino nini kumbania bania, ndo Harmonize kaona njoo huku bwana.
Sidhani kama ndio hilo, umeona. Na ujue Harmonize ni mtu tu anayependa vya watu, anapenda ni wale ambao walikuwa akiwaangalia wakati yuko mdogo. Sometime anaweza akawaita muwe naye karibu. Sio mara moja, sio mara mbili, wasanii wanaenda pale, wanaitwa, wanakaa, wanakula, wanafurahi. Alafu wanaondoka zao, umeona. Hata mimi nakwambia niliitwaga na Kingwendu, tulienda pale tukafurahi fresh, wakina Dude kula Kikumbwa wale, wakina Kupa tulikuwepo. Kwa hiyo ile sio kwamba ni ugeni au sio kwamba kwa sababu fulani kaongea kitu fulani ndio kaitwa pale. Yeye tu mwenyewe Harmonize namuona system yake ya maisha huwaga ni kama hiyo, anakaga alafu sometime anaweza da, huyu jamaa sijamuona muda mrefu bwana, uko wapi? Njoo mara moja tufurahi furahi bwana, mnakaa kwake pale mnafurahi, alafu unasepa zako.
Kuna kipindi huyo mwanao Harmonize alikuwa kama amepatana hivi na Diamond Platnumz, mara ghafla bin vu tena mitandaoni majibizano tena. Upatanaji fulani hivyo ajabu ajabu naona.
Unajua mitandao inaendeshwa na watu. Sometime mtu unaweza ukakuta mule akaunti labda ya Harmonize au ya Diamond au ya Alikiba, lakini fake. Na wanajibishana kishenzi, lakini sio wenyewe kumbe.
Kwa hiyo wakati mwingine mambo ya mitandao haya mimi huwa siyaeki kipaumbele sana.
Wameposti wenyewe lakini.
Sawa, wewe fungua kwenye nani YouTube, umefungua kwenye Instagram, andika Mtanga uone zitakavyokuja. Na picha za kwangu na naonekana nimeposti mimi, lakini wala sizijui nyingine. Kwa hiyo mimi kwenye mitandao mule sio sana. Mimi naamini sana kwenye kazi zao basi. Kwenye kazi zao akitoa kazi nzuri mimi nafurahia, akitoa kazi nzuri mtu mimi nafurahia. Kwa sababu mimi muziki naupenda pia.
Unahisi labda inaweza katokea kolabo kati ya Bambo labda na Harmonize, ile ngoma yao ile?
Inawezekana. Inawezekana. Tena itakuwa raha nzuri kwa sababu comedian na serious. Alafu wakalidunda moja kali, sio mbaya. Inawezekana. Inawezekana.
Ni muda sasa umepita tangu Harmonize atoe Amapiano, ametambulisha No Disconnect, sasa ngoma ambayo ameshirikiana pamoja na Marioo. Natumai umeisikiliza.
Nimeisikiliza, imesimama vizuri tu. Kako vizuri, vijana wanachapa kazi. Yani vijana sasa hivi wanakimbiza kazi, umeona, na ili uendelee kuwepo midomoni mwa watu ni kazi nzuri tu. Kazi nzuri. Ukipiga kazi nzuri mfululizo mfululizo, watu hawawezi kukuchoka. Lakini unakaa alafu unakuja kutoa nyimbo kama vile suruali imeshonwa kiraka. Natakiwa unatoa jiwe, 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 jiwe. Mwisho wenyewe sasa huyu bwana hatumuwezi sasa hivi, kwa sababu kuna wengine wanaona kama wenzao wanaishia njiani. Lakini ukikuona unatoa tu, unatoa, unatoa, wanakukatia tamaa, unasonga zako mbele. Kwa hiyo mimi ninachopenda ni kazi zao na nawaombea kwamba watoe kazi juu ya kazi.
Watu wanifananisha na ile Koma Sava ya Diamond ile.
Ipi?
Diamond sikatoa ile nyingine ya Koma Sava.
Inafananishwa na hii ya
Hiyo Disconnect ya Harmonize.
Sidhani, inawezekana pia zikawa zimefanana, lakini kweli uchukue kitu,
Ukishindanisha.
yani kuzishindanisha kwamba ipi kali. Sasa hiyo si kazi ya wananchi. Wao wamepeleka sokoni kuuza bidhaa zao. Walaji sasa kule ndo watachagua nichague mahindi au nichague miogo. Lakini mimi na wewe kazi hiyo hatuiwezi. Labda wewe moyoni mwako unajua. Lakini huwezi kusema mbele ya chombo cha habari. Unauchuna kimya.
Unaikazia rohoni.
Ili usije ukaonekana huyu hivi vipi, huyu vipi, mzee mzima yuko hivi. Lakini wao wamepeleka nini bidhaa zao sokoni. Sasa walaji kule ndo watachagua.
Okay.
Kwamba ipi kali, ipi mbaya. Lakini mimi naamini sasa hivi yani kwa asilimia kubwa wanapiga miziki mizuri vijana. Vijana wanapiga miziki mizuri sana sana.
Mapiano yaendelee.
Mapiano yale si kama vile upepo wa biashara. Na wakati mwingine unakuta embe ziko nyingi sokoni. Wakati mwingine embe zinatoweka kama vinakuja vitunguu. Ni kama upepo wa biashara mapiano. Kwa hiyo ni afu sasa hivi naona kama yanaanza kupepesuka hivi. Yaani kama yanatoweka toweka. Zamani ulikuwa
Sio kama wanayazidisha.
Mimi naona kama yanatoweka. Kati yanaanza hapa katikati. Yalinoga, ilikuwa kila ukipita redio kiki tiki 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 tum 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 tum. Umeona shishi shushu, umeona. Lakini sasa hivi unaweza ukapita ukasikia nyimbo nyingine, ukasikia nyimbo nyingine, ukasikia nyimbo nyingine, ndio ukaja kusikia mapiano. Lakini ni upepo ule wa biashara. Kwa hiyo unapopita umeona inakuja bidhaa nyingine au kinakuja kitu kingine au staili nyingine, watu wanaenda nayo. Kwa sababu sasa hivi vijana hawajazubaa. Zamani ilikuwa unaimba mziki kama vile umebatizwa nao. Kwamba ukianza kuimba dansi unaimba dansi we. Sasa hivi watu wanaangalia upepo unaelekea wapi, hela inapatikana wapi. Ndio maana unakuta wasanii wa zamani wa mziki ule wa dansi hawakupiga hatua kubwa kama vijana wa sasa hivi.
Okay.
Vijana wa sasa hivi wanapiga hatua kwa sababu wanaiangalia dunia kwenye simu, wanaiangalia dunia kwenye kiganja chao. Dunia sasa hivi inakwenda huku na yeye anakwenda. Kweli akienda anatoboa. Lakini zamani ilikuwa umebatizwa na mziki huo huo. Ngengele ngengele ngengele, usiku wa saa 6 mmemaliza show, huyu anabeba keyboard kichwani, yule hakuna magari.
Okay.
Yule pale drums, yule pale kabeba hichi, hao mnaondoka zenu. Lakini sasa hivi vijana wanaenda na upepo na ndio kinachotakiwa. Ehe.
Kuna ile ngoma ya rafiki yako Bambo ile hivi nani ka huyu amekula mayai.
Mapiano ile.
Piano ile.
Kaimba na Kingwendu ile. Hivi nani kajamba? Si huyo amekula mandando kachanganya na mayai basi kaleta bara.
Unaisikiliza sana?
Nayo nyumbani.
Tupe maoni ya ngoma hiyo.
Ile ngoma imetulia tu. Kikubwa pale tujitahidi kuisukuma kwenye promo.
Okay.
Tuisukume kwenye promo watu waisikie, iweze kutembea. Lakini kwa kipindi hichi mapiano ndio inavuma.
Okay.
Kwa hiyo kama tutaisukuma vizuri, ile ngoma imetulia sana tena sana.
Ni miongoni mwa comedians ambao toa ngoma zinafurahisha, lakini pia ngoma zenye kitu fulani hivi cha kuburudisha.
Sisi nyimbo zetu kwenye comedian, yani unachekesha ndani ya nyimbo na unafundisha ndani ya nyimbo, ndio tunavyokwenda staili yetu. Hata ukisikiliza Kademu Kamizinga, umeona ni kitu ambacho kipo katika jamii, kwamba mwanamke unamtongoza, mkishakubaliana pale pale hajala, pale pale mama anaumwa, pale pale kodi ya chumba imeisha, yani anakufumua kweli kweli, mpaka mwenyewe unakata tamaa. Kabla unakata tamaa, unamwita mwanamke appointment sehemu, wewe chunguza sana, akija tu pale, cha kwanza sijara. Sasa unajiuliza hawa kwa nini wanakuwa hawali? Wewe fanya testing ya wanawake hata 10. Muite sehemu bwana, njoo sehemu tuongee. Akifika tu, da, njaa inaniuma, sijara. Sasa ulikuwa wapi mpaka nikuite mimi ndio njaa inauma? Ehe, kwa hiyo ile ni mizinga. Kwa hiyo unaangalia vitu vinavyoitafuna jamii, vitu vinavyozunguka jamii, unaenda navyo hewani.
Brother, kumekuwa na watu wanaanza kufananisha sasa hivi wasanii gani na gani wakisimama kwenye nyimbo moja ndo wanakuwa wanatengeneza chemistry nzuri. Nafikiri na wewe utatuambia kwa upande wako. Watu wamesema Diamond Platnumz na Jux wameangalia ule wimbo wao wa kwanza Wasugua na Uwapa Enjoy, zote zilikuwa ngoma kali.
Bora ni enjoy au nini? Ndio.
Lakini pia wamefananisha Marioo na Harmonize, walitoa ngoma yao ya kwanza Naogopa, wakatoa Away na hii ya Disconnect. Wakanafananisha Alikiba na Nandy kwa sababu walimbaga wimbo wa zamani, na sasa hivi wametoa huu remix ya Da, zote zilifanya vizuri sana. Wakapanga na baadhi ya wasanii wale wale. Wewe kwa unavyoona wasanii gani wakiwa kwa hao tu ambao nimewataja hapo wanatengenezaga mashup nzuri kwenye collab?
Wako kamtihani. Lakini mimi nimeona Jux na Diamond zile nyimbo yao waliotoa zile mbili zimetembea. Nikaona Diamond na Harmonize Ngwangwaru zile, unakumbuka zile? Au kipindi au ile nibebe usije nibwenga benga nibebe.
Bado
Bado ukiziangalia zile ni mabonge ya collab ambayo bado yana nguvu hadi leo. Kwa hiyo mimi nadhani hao wakifanya hivyo vitu vinaenda vizuri. Ukiangalia collab pia hata ya Alikiba na mdogo wake ile Kibera.
Alikiba.
Sasa nyimbo yao ilikuwa inaitwa Kibera. Umuogope Mungu Kibera. Umesikia ile collab ile? Kwa hiyo kuna makolabo matamu tu, inategemea watu wameamkaje. Unajua muziki ni kama mpira. Unaweza ukaenda studio ukabaki kusinzia tu. Ukalala mpaka producer kaondoka hujamuona. Umeona? Lakini siku unaweza ukaenda ukawa husinzii, sasa unapiga kazi. Lakini makolabo yapo mimi alinifurahisha sana.
Okay. Hao ndio alikupa mshamsha.
Sana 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 Kibera, sijui Ngwangwaru, alafu nini umesema ile nyingine ile? Ile tulikuwa tunachezeshwa bado ile.
Bado. Tunarudisha tuna bendi migongo.
Rudishwa hivi nibebe Diamond yuko kwenye kigali pale analalamika vibaya mno. Umeona lile jimbo nalo bonge la collab na haliwezi kuisha leo wala kesho.
Sasa.
Ukija ile Harmonize naye pia alipiga na Ibra, sijui ile ipi ile.
Kuna hii mpya dharau na kuna ile ya zamani.
Au alafu kuna ile sijui wamelala one night ile wamelala kwenye makochi hivi kibao. Kwa hiyo collab nzuri zipo nyingi, zipo nyingi. Kwa hiyo yule mtunzi wa nyimbo ndio anatakiwa yeye aone hapa nikimweka fulani kajimbo kanatembea.
Tarehe 25 005 Mlimani City pale Harmonize anaenda kuzindua albamu yake nyingine, albamu mpya, na itakuwa ni albamu ya 5 pia. Anaenda sasa kuongeza maalbum, akisema Harmonize atakuwa na kichwa gani cha kuandika kila siku ngoma zinazotimia album? Maana mwaka jana tu album, mwaka juzi album, huu tena album.
Ile ni wepesi tu wa ubongo wa mtu ulivyo, kwa sababu kuna kipindi Aslay alikuwa anatoa nyimbo Jumatatu mpaka Ijumaa, anapumzika Jumamosi na Jumapili kuandika.
Wiki ile ikianza ni kama anafanya kazi vile. Jumatatu hadi Ijumaa nyimbo na zikawa zinakwenda. Kwa hiyo ni uwepesi tu wa ubongo wa mtu kwenye kuifanya kazi yake ile. Kwa hiyo mimi namtakia kila la heri tarehe 25 hiyo. Tunaweza tukawepo tukamsupport
Sawa sawa. Kafanya jambo bana.
Wala hakuna kashida.
Bana, neno bwana kwa mashabiki wako wewe na Bambo ambao wanatamani sana kusikia neno lako kwenye yale ambayo ameyazungumzia Bambo. Waambie chochote.
Mimi ninachosema ni kwamba tunakuja na mkorabo huo, mimi na Bambo, unaita weka baria. Hakuna kashida, tutakadunda vizuri tu, tutakadunda vizuri. Na vile vile wasanii tushirikiane, tushikamane, tuwe kitu kimoja, kizazi kilopita, cha kati na cha sasa hivi. Safari hii yote ni ya pamoja. Kwa hiyo tushikamane tu. Hasa wa comedy tushikamane. Hayo maneno aliyoongea Bambo hayo itakuwa kaongea mwenyewe, hayo haina shida. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri. Wasubiri ngoma yetu kali inakuja, korabo.
Mama brother, shukrani sana.
Bwana mimi nashukuru sana Bongo 24, subscribe, like, alafu message unasemaje?
Comment.
Comment, yani hapo toa maoni yako, si ndio comment? Alafu ifuatilie Bongo 24, Bongo 24. Ndio kahabari kamjini. Sasa hivi yani ni bonge la television, bonge la habari tunalipata ndani ya Bongo 24 bwana, ujiko ujiko.
Bwana, my brother Mtanga kutoka kule Mtanga Comedy. Pia usiache kuingia mjini YouTube at Mtanga Comedy kule na subscribe na like na comment nako madubwana ni mengi sana. Mimi naitwa Mamen ambaye ametufanya leo mimi na wewe unatuangalia vyema. Anaitwa Cha Talent mjini Instagram, anapatikana hivyo kwa shughuli zote za upigaji picha, ma editing, manini. Kijana ananyosha sana. Mpaka wakati mwingine, ciao.